Siku zote wanasema mkataa kwao mtumwa, na ukizikataa mila na desturi za Kiafrika, sisi ni Waafrika. Unapozikataa mila na desturi za Kiafrika, basi wewe umeyatafuta mahangaiko kwa lazima. Leo tumekuja kutembea mbali sana, ni safari ambayo karibia kilomita 133 kutoka Dar es Salaam mjini, mkoa wa Pwani huku. Tutakwenda kupata maelezo mengi sana, tutaelezewa na mwenyeji wetu. Na hapa tulipo, usishangae nikikwambia tupo kitovu cha mizimu Afrika. Wengine wanaweza wakadata sana kusikia neno kitovu cha mizimu Afrika. Naam, hujakosea na masikio yako yako sahihi kabisa. Hapa ni kitovu cha mizimu Afrika. Kaka, habari yako?
Habari yangu ni nzuri sana.
Ungetuelezea kidogo hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Tupo sehemu gani? Watu wanataka wasikie kutoka kwako.
Hapa sisi tupo katika asili ya Mwafrika. Tupo katika mizimu na matambiko ya Waafrika wote. Nikizungumzia matambiko ya Waafrika wote, ina maana haina ukabila wowote. Aliwe mtu kutoka bara la Afrika, ina maana Kongo, Burundi, Rwanda, Tanzania, hapa ndipo asili yao ilipo.
Yaani nchi zote za Afrika hapa ndio kitovu cha mizimu.
Ni kweli kabisa.
Aha, kwanza nilivyofika tu nimeona ile eneo ulilokaa kidogo nilishtuka. Nyuma yako kinachoonekana ni nini? Nadhani mtazamaji yoyote ile lazima atataka kujua hiki kinaonekana nyuma ni kitu gani.
Huu ni mfano wa jini mmoja anaitwa Makata, Makata wa Makatani. Ni jini ambayo mkorofi sana katika kazi mbaya. Ni jini ambayo kama mtu amemtilia nia kwa ajili ya mtu fulani kumfanyia jambo lake fulani, basi huyu jini harudi nyuma. Na mara nyingi jini huyu hutumiwa kwa wale watu wabaya wanaotenda mambo mabaya kwa wenzi wao, mfano kuharibu shughuli zao, kuharibu familia, kuharibu katika namna moja ama nyingine. Jini huyu ni rahisi kutenda jambo baada ya kumtuma
Umesema naitwa Makata.
kwa Makatani.
Maana yake, kwa mfano, kuna mtu ambaye amenidhulumu pesa yangu na nimejaribu kutumia mbinu zote zile kuhitaji anilipe, amekuwa akinijibu jeuri na hahitaji kunilipa pesa yangu. Nikija hapa tukifanya jambo kwa Makata Makatani inakuwaje?
Yeye atakachokipata ni kikubwa, na maana kuna mawili: arudishe pesa au aendelee kuteswa na hiki kiumbe, kwa sababu mali ya mtu haidhulumiwi, jasho la mtu alizulumiwe. Na sasa kama wewe umetumia jasho la mtu alafu mwenyewe anakufuata kistaarabu, hutaki kufanya, mwisho wa siku mtu atakayechukua maamuzi ya kutaka jambo lake litimie, ndio mara nyingi huja watu hutoa sadaka yake, hupewa chakula chake na umfikishia mtu taarifa, bwana, nenda kwa mtu fulani amenidhulumu kitu fulani. Hiyo ndio kazi yake Makata.
Sawa, kwa mfano mtu,
Ukaenda kwa mganga, mganga mwingine hawezi kuona, mwingine anaona anakwambia hebu rudi nyumbani, nenda kafanyiwe matambiko. Lakini anapokwenda kwao anaenda kufanyiwa matambiko, asili inakubali, na mtu anaporudi anaenda kufanya biashara zake na kazi, akitaka kuomba kazi na inafanikiwa.
manake kabla ya hapa ulikuwa unafanya shughuli zingine tu, ilikuweje mpaka sasa leo hii tunakukuta hapa? Natamani ukujua walau kidogo tu ni vitu gani sasa ukaviona vikawa ni ishara kwamba hautakiwi kufanya hayo mambo mengine, unatakiwa uje kwenye haya mambo.
Wananijua watu wengi sana, tuliokuwa wote tunacheza, na wengine wananijua tulikuwa tukifanya mambo ya sanaa. Kabla ya yote mimi nilikuwa msanii, japo sikupata jina kubwa, lakini mwisho wa siku niliishia ukingoni. Wanaonifahamu nilikuwa nikifanya hivyo vitu. Siku moja nilipewa kazi ya kucheza tamthilia moja maarufu hapa, sitaki kuitaja, lakini mwisho wa siku usiku ukanijia njozi, ukaniambia, bwana wewe, kuanzia sasa sitaki kazi hii uifanye. Ni kweli, baada ya hapo asubuhi nikapata dili kama hilo la kwenda kufanya tamthilia. Nishajiandaa pesa, nimejiandaa na mavazi yangu vizuri na kwenda zangu kufanya kile kitu. Huwezi kuamini kilichotokea kuanzia asubuhi mpaka jioni. Waliokuwa na shuti watu wengine wamefanya mambo yote watu wengine, lakini mwisho wa siku cha ajabu mimi nimeshindwa kuifanya ile jambo. Baada ya kutoa mguu tu, wenzangu wakaendelea na ile kazi, mimi mpaka kesho hii sijaitwa na mtu yote. Nilishafanya kazi na wasanii Hata Mkojani nishafanya kazi naye, japo sikufanya kazi kubwa kutambulika. Kwa sababu gani? Asili yangu haikutaka mimi nifanye kazi zile. Mimi nilikuwa nishafanya biashara za kufanya hizi biashara ndogo ndogo. Nikifanya biashara mimi biashara ilikuwa naenda. Nikitoa taarifa, bwana jamani, niacheni nifanye biashara fulani, nikimaliza nitakuja kwenye asili yangu nitafanya kazi zangu. Nafanya yale matendo, alafu mwisho wa siku napata hiyo pesa, alafu naacha. Kilichokuwa nikipigwa kubwa. Ilifikia kipindi mimi mpaka nilifungwa uzazi. Nikihangaika kaskazini, kusini, mashariki, mimi uzazi hakuna. Mtoto wangu wa kwanza ana miaka 14 sasa hivi, form 2. Wa pili nimekuja kumpata miaka 3 baada ya kukubali asili yangu, kufanya kukaa chini nifanye matiba. Ndio mwisho wa siku napata watoto wawili kwa mpigo. Kwa sababu gani? Kwanza nilikataa asili yangu. Baada ya kukubali asili yangu na kila kitu kikafunguka kwangu. Nakula na familia yangu, naishi vizuri, hakuna mikosi ninayopata tofauti na vile. Hiyo ndio asili jinsi ilivyo. Kwa mikosi mingi inatokana na asili hiyo, ipo vile vile.
Huku mtaani wakimuona mtu ana mafanikio makubwa, anaishi vizuri, ana magari, ana mali nyingi na kadhalika, wengi wanapenda kusema usitamani mali ya huyo mtu bwana, huwezi kujua amepitapita wapi. Je, kwenye upande huu wa asili, mtu anapokuja anaona amepata mahangaiko makubwa sana, anaweza akapata mali kupitia kitovu cha mizimu Afrika.
Ni kweli hiyo mafanikio yapo, lakini vile vile kuna wengine mali zao ni mtihani vile vile kweli. Lakini kuna watu wanapata mali kupitia asili yake, kwa sababu asili za kwao wengine walikuwa machifu, mali ziko nje nje. Kwa hiyo wakifanya jambo fulani mafanikio kwao yapo. Wazazi wao walikuwa wanafanya jambo fulani na biashara zao au shughuli zao zinakwenda na mafanikio yapo. Hiyo ni kweli kabisa.
Labda mimi hapa nikusafisha tu nyota, mambo yanang'aa vizuri.
Tunaweza kusafisha nyota, mambo yako yakawa vizuri au yasiyo mazuri kulingana, je, asili yako inataka nini? Je, unataka kufanya shughuli, ulishe ndugu na jamaa wafurahi, una asili yako, umeifurahisha kwa jambo gani? Hujaifurahisha. Kwa nini wewe ufurahi wakati wao hawajafurahi? Lazima ufurahi wewe pamoja na asili yako. Utashangaa mambo yako, njia zako zinakuwa ziko zenye kunyooka kabisa.
Kuna moja ya chumba mahali hapa nimeona kimeandikwa omba hitaji lako.
Ni kweli kabisa.
Pale ni lazima tuingie mle ndani ama hata ukifika tu lile eneo ukiomba hitaji lako linatimia?
Pale ni eneo ambalo omba hitaji lako ni eneo ambalo la maombi. Eneo hilo ambalo wewe unapokwenda kufanya maombi, asili yako kusikiliza na masuala yako mengi yatakufungukia. Lakini hatuwezi kwenda moja kwa moja kwenye hitaji hilo pasipokuwa na utaratibu wa kiongozi mkuu wa haya maeneo ya matambiko haya.
Sawa sawa. Mwisho ya yote niseme asante sana kwa muda wako, na pengine tukipata lolote ambalo limetutatiza eneo hili tutakutafuta tena ili walau utupe mawili matatu.
Mimi nasema karibuni, vile vile naweza nikasema sio wewe tu, na wakaribisha Tanzania, naweza kuambia karibuni katika matambiko ya Afrika Mashariki, pia karibuni katika matambiko ya asili. Sio mimi wewe unanitazama, acha kusahau mila yako. Wote turudi moja kwa moja katika tamaduni zetu na mila zetu. Karibuni sana.
Umetaja Afrika, Afrika Mashariki. Kwa maana hiyo mtu ambaye yuko nje ya Afrika haruhusiwi kuja kufanyiwa hizi mila.
Kama yeye ni Mwafrika, hii ndio asili yake. Nikizungumzia Afrika wote, yawezekana mtu akatoka hapa akaja kuzaliwa Marekani, lakini asili yake mama yake baba yake Mzanzibari, au baba yake mama yake Muha, baba yake mama yake Mtanzania au Mkenya, ni Mwafrika huyo. Tambiko asili yake lazima itamfuata popote atakapokwenda pale.
Yeye ni Mwaustralia na amezaliwa huko, asili yake ni huko, lakini ana ugonjwa fulani anataka aje atibiwe kwa mila za Kiafrika. Inawezekana akapata msaada.
Inawezekana kwa sababu mila haichagui.
Kwa maana hiyo unakaribisha watu dunia nzima.
Tunakaribisha dunia nzima. Mimi sana.
Asante sana. Asante sana.
Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.